Habari Tanzania, naitwa Aziza Charles kutoka Reli TV na nipo ndani ya treni bomba kabisa ya Deluxe kama unavyotuona, tumerelax na wengine wapo hapa wanapata zao chai. Leo nipo na wahandisi kutokea Bodi ya Usajili wa Wahandisi, wamepata fursa ya kwenda kutembelea na kujionea wenyewe maendeleo ya ujenzi wa SGR, reli ya kisasa unaendeleaje, na wao kama wahandisi watakuwa na kitu cha kutuelezea kupitia sekta yao na ujuzi wao. Hapa pembeni yangu naona mmoja wa wahandisi amerelax kabisa, anapata chai yake katika ndani ya treni ya Deluxe. Mhandisi, unaweza ukajitambulisha tafadhali majina yako?
Kwa majina anaitwa Engineer Hussein Katakweba, ni mhandisi kutoka TARURA mkoa wa Simiyu. Kwa kweli usafiri uko vizuri, spidi ni nzuri, inaridhisha. Tumepata chai hapa. Unaweza ukaona mazingira yako vizuri, unaweka chai na kwa kweli huduma zao ni nzuri. Kwa kweli ninachotarajia tunakwenda kujifunza mambo mengi huko. Tulianza jana katika kikao cha ndani tukapewa zile demonstration, lakini tunakwenda kujifunza mambo mengi zaidi kwa kuona. Tumeambiwa kuna maandaki, kuna madaraja, tumejionea kuna ujenzi unaendelea. Kwa kweli naamini mimi na wahandisi wenzangu kuna kitu kipya tutajifunza katika ziara hii.
Mtazamaji, umepata kumsikiliza mhandisi ambaye tupo naye ndani ya treni ya Deluxe, na kama alivyokuambia kwamba treni yetu kusema kweli ni bomba. Yaani haina ile mitikisiko ya hapa na pale kiasi cha kwamba atashindwa kupata yeye chai. Endelea kuitizama Reli TV na utaona mengi huko tunapoendelea. Mtazamaji, tunaendelea bado na safari yetu ya kuelekea Kilosa, na kama unavyoona wahandisi wanashuka katika treni yetu ya Deluxe kuelekea katika treni ya mabehewa ya Standard Gauge SGR. Watatembea kilomita chache tu alafu watarudi tena katika treni bomba ya Deluxe. Usichoke kutuangalia, twende tukatizame ni nini kitaendelea huko katika mabehewa ya treni ya SGR. Na mtazamaji, tupo ndani ya treni ya mkandarasi ya SGR na hapa nipo na mhandisi. Mhandisi, jitambulishe tafadhali.
Naitwa Abdullah Ayub Samata. Tofauti ipo na ni kubwa sana. Nadhani pia tofauti yenyewe inaanzia kwenye construction techniques ambayo ile na standard yake ukicompare na hii ile kule kidogo ina haiko smooth, yani ile movement ina up and down sana, lakini unapoingia kwenye hii standard gauge ipo comfortable sana na unaona kabisa kwamba una enjoy kusafiri na unaona kabisa safari inakuwa ndogo, so ina maana hata life span yangu inakuwa kama inaongezeka fulani, yeah.
Mtazamaji, na sasa tunashuka katika treni ya mkandarasi ya SGR, tunaelekea katika treni yetu nyingine ya Deluxe kuendelea na safari ya Kilosa, na hapa nipo na mhandisi wa kike. Wanawake tunaweza jamani. Mhandisi, habari yako?
Ni nzuri.
Unaweza ukajitambulisha majina yako?
Kwa jina naitwa Clara John, mhandisi wa mazingira. Kwa kweli treni kwa nilivyolinganisha kutoka ile treni tuliokuwa tumepanda mwanzo na hii ya mkandarasi, naona hii treni mpya ina comfortability. Yaani watu tumerelax vizuri kabisa, unakuwa hauko kwenye tension yoyote. Halafu hata na mazingira ya ndani ni mazuri, yanamwezesha msafiri kusafiri vizuri tu, yani anakuwa ana feel at home. Yes,
Asante sana.
nashukuru.
Jamani, ndo tunaelekea kama unavyoniona, tunaenda kwenye treni yetu nyingine bomba kabisa ya Deluxe kuendelea na safari yetu ya Kilosa. Wahandisi wapate kujionea wenyewe maendeleo ya mradi wa SGR unavyoendelea. Mpenzi mtazamaji wa Reli TV, hatimaye safari yetu imefikia hapa Kilosa. Kama unavyoona nyuma yangu ni wahandisi wamepata kujionea wenyewe maendeleo ya mradi unaoendelea wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, na hapa tupo katika handaki namba 2 wilaya Kilosa mkoani Morogoro. Tutapata kuzungumza na wahandisi mbalimbali na utawasikia wenyewe wanazungumziaje hasa maendeleo ya mradi wa SGR na wamejifunza nini na wamepata nini kipya. Usikose kuitazama Reli TV, na mimi ni mtangazaji wako Aziza Charles.
Mtazamaji wa Reli TV, kama nilivyokuambia kwamba nitaongea na wahandisi wawili watatu na wao watapata kutuelezea vizuri wameionaje safari ya leo. Nipo na mhandisi hapa. Dada, habari yako?
Nzuri. Kwa kweli safari ya leo imekuwa ni nzuri sana, japo ni ndefu, lakini imekuwa ya manufaa kwa sababu tumefanikiwa kuona tunnel ambao kwa nchi yetu ya Tanzania ni kitu cha kipekee sana, hatujawahi kuona. Na ukiangalia mlima ni mkubwa sana, lakini tunnel ni kubwa na ni ndefu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia. Kwa hiyo japo safari ni ndefu, lakini sijaona kama nimepoteza. Ninaona kwamba nimegain kwa sababu nimeona kitu kipya na ni maendeleo ya nchi yetu. Kwa kwangu mimi ni furaha kama mhandisi.
Mtazamaji, kwa ujumla safari ilikuwa nzuri na hakika wahandisi wamejifunza vitu vingi tofauti na walivyotarajia, na wamejionea wenyewe kwamba kazi ya uchorongaji wa handaki namba 2 iko mbioni kufikia mwishoni. Tulipata fursa ya kuongea na Engineer Mdachi.
Na leo tumepata ugeni kutoka ERB, wametutembelea ili kuona progress ya ujenzi wetu wa standard gauge upande huu wa lot 2. Hapa ninapoongea ni eneo la exit ya handaki letu refu kabisa lenye almost kilomita 1.1, na hilo ndo handaki limechongwa mpaka sasa hivi ni kama kwa upande huu wa exit ni kama mita 550 tayari zilishachongwa, na ule upande wa entrance ni kama mita 450 nayo tayari imeshamalizika. Safari kwa kweli wame appreciate kama nilivyokuwa nikiongea mwanzoni kwamba mradi huu wa standard gauge Tanzania ni mradi ambao uko very unique, ni mradi ambao haupo Afrika yote mpaka sasa hivi, kwa sababu ni mradi ambao axle load yake ni ya 35 na pia utakuwa unaenda kwa spidi ya 160 kwa saa kwa passenger trains na 120 kwa freights. Na kama mnavyoona hili handaki, baada ya handaki hapa kutakuwa na daraja kubwa. Kwa hiyo hatutaweka filling kama unavyoona hayo maporomoko, ni kwamba kutakuwa na daraja kubwa ambalo litaconnect upande wa pili. Eneo hili ni eneo la Kilosa Gulwe, ni eneo korofi sana kwenye issue za mafuriko, lakini tumeweza kuweka hili handaki kwa ajili ya kuteka kaunti hivyo vitu vyote vya mafuriko. Kwa hiyo ninaamini standard gauge kwa kipande cha Dar es Salaam Makutupora ni eneo salama, kwa sababu infrastructures kama hizi ambazo ni really very expensive, lakini zinaenda kuweka reli yetu iwe sustainable kila wakati, yani iwe inapatikana kila wakati.
Asante sana engineer.
Asante sana.
Nilikuwa na Engineer Mdachi hapa na amepata kutuelezea vingi pia, pamoja na wahandisi wameelezea vitu vingi sana walivyojionea katika maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Na mimi sina mengi sana, na kusihi tu endelea kuitizama Reli TV uendelee kupata matukio na habari mbalimbali zinazohusiana na reli yetu. Asanteni sana.